Ndivyo hali ilivyo katika vyuo mbalimbali vya kiufundi humo nchini, ikiwemo chuo cha kiufundi cha Kaimosi, ambapo wanafunzi wameona si heri kuketi kitako tu na badala yake kujiunga na chuo hicho ili kujifunza zaidi kazi za mikono. Profesa George Magoha ni waziri wa elimu humo nchini.
So for the 2.5 years that I've been in government, I must be very proud to say that now the so-called C plus and above, who everybody thinks should go to university, a sizable number of them, including those with A's and A minuses and B pluses, are choosing to go to technical colleges.
Ukosefu wa ajira nchini umekuwa donda sugu zaidi kwa wanafunzi wengi licha ya kuwa masomoni, swala ambalo wito umetolewa kwa wazazi kuwapeleka wanao katika chuo hicho cha kiufundi ili kujipa ajira ya mikono.
And skill our children to make sure they can employ themselves and employ others.
Mwalimu wa chuo hicho cha kiufundi akizungumza afisini mwake Michael Musuya amesema kuwa licha ya kupokea wanafunzi zaidi ya 2000 kutoka KUCCPS, wapo tayari kupokea wanafunzi wengine zaidi, akihimiza kuwa wazazi kuwapeleka wanao katika chuo hicho ili kujifunza zaidi kazi ya mikono.
KUCCPS has given us about 2,000 students, plus the working students, we're expecting to have close to 2,500 students. We just want to urge the parents and the community just to trust us with their children, because we want to be the best. This is an institution that we are gearing up to be a national polytechnic in this county, and we really want to do our best. We are trying to put our facilities in good position so that when the students come rather, that they'll be ready to learn on 13th of September.
Kutokana na juhudi za serikali kushinikiza masomo ya kiufundi, idadi ya wanafunzi kuongezeka kila siku kama anavyodokeza naibu mwalimu mkuu wa chuo hicho Mebo Wanjala, hali ambayo imechangia pakubwa wanafunzi wengi kususia masomo vya vyuo vikuu licha ya kupata alama za kufuzu kutokana na dhana ya ukosefu wa ajira humo nchini.
We've also introduced courses which encourage our youth to join the institutions. And we have many students, despite having attained the grades to join universities, they prefer to join highly marketable courses in our institutions like engineering, food technology, hairdressing and beauty therapy, among others.
Hatua hiyo ya masomo ya chuo cha kiufundi imesaidia pakubwa kwa vijana wengi kujiajiri, huku wengine wakiendeleza masomo yao na kuwa walimu katika vitengo mbalimbali humo nchini.
TVET education is learner friendly, and you can actually learn without even paying cash on your admission. And therefore, I want to encourage our prospective students, those wishing to come to Friends College, to come and study here, to come and undertake their professional training.
Kwa upande mwingine, wameziomba serikali za kaunti kujiunga na serikali kuwapiga jeki vijana kwa ulipaji wa karo katika chuo hicho cha kiufundi ikiwemo chuo cha Kaimosi.
We urge the county government to come in strongly to help us also in sponsoring some students within Vihiga County, because we get that the county lacks expertise, skills like plumbing. If the county government can come in and recognize a few people from the community, they can be able to sponsor them. They are welcome to our institution.
We are proud to say that it's possible that one can start even from the lowest level and progress on to the highest level of academic performance. And those who do not wish to go that path, they are able to get jobs out there. They are able to start their own businesses and they are able to do very well.
Sunny Matano, chuo cha kiufundi cha Kaimosi, eneo bunge la Hamisi, kaunti ya Vihiga.